Huduma, wahudumu ambao wameajiriwa humu ndani ni wahudumu ambao wamepimwa katika viwango vya level za juu kabisa. Kwa sababu mimi najua niko ndani ya kasino miaka mingi, wote ninyi mnajua kama mimi mambo ya kasino mimi nayajua. So ukiangalia humu, ukienda kwenye kasino zingine hautaona kasino bora kama hii ya Africa Princess Casino. This is the best in town. It's the number one. So watu waje humu, njoo ucheze, una enjoy. Ukiwa humu kama mteja wa chakula ni bure. Lakini vinywaji, pombe, sijui nini nini ni bure kama ukiwa customer. If you are customer inside here, customer is the king. Drink, eat and play, enjoy the game. This is the number one casino, East Africa, Central, East and Central Africa. That is, yes.
Baba Levo, kama ambassador wa kasino hii, labda pengine kuna wasanii wenzako ambao pia umewapa ajira. Tunaona hapa nyuma kuna bendi, labda kuna msanii wote ambaye pia anakuja kutumbuiza hapa, msanii mkubwa ambaye pia sisi tunamjua.
Yes, hapa nimewapa nafasi wasanii wa live band. Hapa tutakuwa na Msechu Band itakuwepo hapa inatumbuiza. Nimempa hela tumbo kubwa apate riziki na yeye kuja kuweza, kwa sababu najua Msechu amekuwa anafanya show zile za corporate tunasema. So nimempa nafasi hapa na vijana wake watatoa anafanya kazi, lakini pia kuna ma DJ kutoka Wasafi wengine nimempa nafasi pia, host namba 1, mimi nasema ni MC namba 1 Tanzania, asomana Lilomi atakuwepo hapa kwa ajili ya kuweza kuhost matukio yote yanayoendelea humu ndani. Lakini pia nitakuwa na DJ Lisa, lakini mimi pia kwa mara ya kwanza nitaimba live kupitia bendi ya Msechu Band. So we are here.
Baba Levo, tunataka kufahamu actually kazi yako itakuwa ni nini?
Kazi kubwa nilionayo mimi katika kasino hii ni kuyaeleza yale yaliyo mazuri ya ndani ya kasino, watu wayajue, watu ambao wako nje ya kasino. Kuna watu wakija kasino wanaogopa, wanahisi kama kasino labda ni sehemu ya ajabu, sehemu ina vitu vya ajabu na vitu kama hivyo, lakini kasino ni sehemu ambapo watu wanaweza kuja humu wakacheza, wakapata fedha, wakaenjoy. That is mziki laini, lakini pia kutakuwa na show kila weekend, watu watakuwa wanakuja humu wanatoa burudani kwa ajili ya wateja wetu. So riski itaendelea kuwepo. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha ujumbe zote za kasino zinaenda nje, watu wanazijua. That is yes.
Baba Levo umeshika mzigo hapo, ni masuala ya Africa Casino yalishaanza kutema au ni nini?
Ukiwa ndani ya kasino hela hizi ni kitu cha kawaida sana. Hizi ni hela ndogo sana. Ukiwa ndani ya kasino fedha, vitu kama hivi, mambo ya fedha ni vitu ambavyo ni simple. Au bwana, ni vitu ambavyo vipo tu. Kwa njoo na hela yako kidogo, cheza kwa kuenjoy. Au bwana, usicheze hela za watu. Njoo cheza, enjoy. Baada ya hapo tumia vinywaji na nini na nini. It's free. It's the number one.
Level bar.
Yes.
Bwana, nisipouliza hili nitakuwa sijawatendea watu haki.
Yes.
Leo kuna kauli imetoka kwa ndugu yetu ambaye alikuwa ni anatarajiwa kuwa speaker.
Yeah. Yes.
Amesema wewe babu sio level zake na nani tena? Na Aristote.
Yeye na Aristotle.
Aristotle.
Yes.
Sasa wewe una kauli gani au unasemaje kuhusiana na kauli ya Mwijaku?
Na mimi niseme wazi, kwanza ukipewa nafasi au ukatajwa na rais, au sio bwana, kwa mazuri tunakupongeza. Lakini rais anaweza kataja watu kwa kila aina anavyoona yeye, anaweza kataja watu kwa mabaya, au sio bwana? Anaweza kutaja watu wote, anaweza kataja fulani labda anaonekana ni mtu anafanya vitu vya hivi akamtumbua. Umeona? Wewe hujawahi kuona rais anamtaja mtu kama huyu hafai, mkurugenzi huyu hafai, huyu hafai. So that is so kwa upande wangu mimi, au sio bwana, nimpongeze kwa rais kushukuru kwa sababu wala hakuwa amempigia simu yeye. Rais alikuwa anapigia simu anaongea na watu wengine, lakini katika simu ile akamtaja na yeye, ndio limekuwa kosa. Angekuwa amempigia yeye moja kwa moja, hiyo tungesema kwamba kweli rais anamtambua, lakini rais alikuwa anaona lile tukio, nadhani liko live, akawa anaona, akaona na yeye yuko pale kiherehere, akaona bora amtaje. Sasa ndio imekuwa ni hatari mpaka kelele na kila kitu, lakini all in all nimpongeze kwa sababu rais anatujua sisi wote. Mama ni wa kwetu wote, asijifanye kama ni wa kwake wote, anatujua. Anatujua kazi tunaifanya na sisi tunampenda na tutaendelea kumsupport kwa yale ambayo anayafanya ambayo ni mazuri, na tutaendelea kuhakikisha yanaenda duniani. Yes.
Okay, mpunga unaopata hapa kama balozi ni mshahara wa mara ngapi ya mshahara wa Mwijaku?
Kwa kweli kujadili mshahara wa Mwijaku nitakuwa najishusha hadhi sana, kwa sababu mshahara wa Mwijaku ni sasa sijui niseme na nini. Ni sasa na densa wangu wale Dance Forever. Densa wangu mmoja fedha ninazomlipa ni sasa na mshahara wa Mwijaku 100%. Umeelewa vizuri? Na inaweza kuta anamzidi kwa sababu dancers wangu pamoja na kuwalipa Lakini pia nawafanyia shopping na walipia makodi na kila kitu. Pale anafanya kazi halipiwi kodi, halipiwi nini, na ndio maana unaona hawezi hata kununua gari lake mwenyewe, anatumia gari ya mwanamke. So that is
Okay, sawa. Alisema kwamba yeye ni mmoja wa watu ambao waliitwa Wasafi kwenda kufanya kazi kwenye kipindi ambacho anafanya kazi wewe cha mgahawa, I think, na amesema wewe ulikuwa ni mmoja wa watu ambao wanatakiwa kukatwa na ushapunguzwa Wasafi, lakini akakutetea ni kwa sababu unatoka wapi bwana?
Yes. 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 Yes.
Kigoma.
Kigoma, mtu wa nyumbani.
Yes.
Kuna ukweli gani?
Mimi niseme wazi. Kwanza Wasafi wana nafasi ya kumwajiri mtu yoyote wanaotaka, kwa sababu ni kampuni. Inaweza ikaamua kumwajiri huyu, kumwajiri huyu, kila mtu ana nafasi ya kuweza kupata kazi Wasafi, au sio bwana? Lakini sasa ukisema kama uliajiriwa kwa sababu ya Baba Levo, huyo mtu anakuajiri kwa sababu ya Baba Levo atakuwa akili zake ni mbovu basi. Hayupo, mimi na huyo bosi huyo Wasafi hayupo. Au sio bwana? Kwa sababu huyo atakuwa ni mwehu, kwa sababu mimi nafanya kazi zangu, wewe ukija utafanya kazi zako. Kila mtu ana kipaji chake. Kwa hiyo ukiajiriwa Wasafi unaweza kuajiriwa kwa kufanya kazi zako mwenyewe. Au sio bwana? Lakini pia anatakiwa kujua kama Baba Levo haitegemei Wasafi. Yaani yeye akiona kama eti akinitoa Wasafi ndio nimekufa na njaa. Sasa hii kasino ni Wasafi. Kasino hii ni Wasafi. Unajua mshahara na ulipo kwenye hii kasino kwa miezi 6 ambao nitakuwa nafanya kazi humu ndani. Unajua mshahara na ulipwa. Nanunua gari zile za Mwijaku, napanga nanunua hata 400 zile gari za Mwijaku zile za milioni 10 11 zile. Nanunua napanga hapa mpaka Sinza gari. So what mimi sioni kama sitegemei.
Kuna ukweli kwamba umepunguzwa?
Anatakiwa kujua kama mimi sitegemei Wasafi na mimi siwezi kupunguzwa na Wasafi. Diamond ni bosi wangu, ananikubali sana kuliko mtu yoyote, ananikubali sana. Tumemjadili Mwijaku namna ya mshahara gani apate na kila kitu. Tumekaa tumejadiliana tumpe nini na kila kitu. Hiyo nyingi tumpunguzie, fanya hivi.
Ikawaje mwisho wake?
Akajipatia 6 kwa mwaka. Si laki tano tano hizi.
Okay, sawa Baba Levo, ni kuulize ili hapa pia. Ni moja kati ya watu ambao walikuwepo kwenye harusi ya Aristote, lakini pia umeshuhudia ile bata ambayo anakula Aristote na Irene Uwoya.
Yeah. Yeah. Yes.
Sasa comments ni nyingi kwamba Aristote amemwacha mke wake ameenda kula bata na Irene Uwoya. Kwako umeionaje?
Yeah. Aristote yuko kazini. Mimi namsupport Aristote moja kwa moja. Yuko kazini anatafuta hela, Irene Uwoya ana mahela ya bure, kwa hiyo lazima uyachote kivyo vyote. Yaani mke wa Aristote anatakiwa atulie, Aristote abebe hela kwa Irene Uwoya, alete nyumbani waendelee kujenga manyumba. That enough. Kwa hiyo yani hiyo kwa Aristote mtamuonea bure tu kama amemwacha mke wake. Atembee na mke wake. Kwa hiyo awe yeye mke wake anatembea na Irene Uwoya, haiwezekani. Aristote anavyofanya kwa Irene Uwoya yuko sahihi, aendelee kula fedha, that enough. Yes.
Tuendelee na tukio lingine basi.
Tupige shot, tupige shot za nne.
Yes, so is inside here. Africa Princess Casino. Why not? Yes, yes, yes. Mambo ni mazuri sana.
Hongera kwa balozi.
Yes, I'm happy for that.
Unaambia nini watu ambao
Yes, mimi niseme wazi ni kwamba watu wanahitaji kupata kasino ambazo ziko kwenye viwango vya juu kabisa.
Umempa mic?
Watu wanapaswa kupata kasino ambayo iko katika level za juu, kasino ambayo ni ya kisasa na haina longolongo.
Leta mic yangu tupate sauti nzuri.
So unapata fedha zako, unapewa hela zako cash. Hii ni kasino mpya na ukiangalia hadhi yake, muonekano wake, utofauti wake na kasino zingine utaona. Au sio bana? Ni kasino ya kisasa na ni kasino ambayo itawapa watu ndani pamoja na kuenjoy, lakini pia utakuwa unapata fedha inside here. So that is the brand new casino in town.